وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin طب القulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea katika kipindi tuwaigize katika nyendo zao, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie na sisi tuwe ni katika jumla ya watakaoigizwa katika nyendo zao njema, atupambe na tabia njema, atupambe na mienendo mema mizuri ambayo itakuwa ikitamaniwa na watu na ikipigiwa mifano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuzungumzia sifa za waliokiri kwamba yeye ni Mola mmoja asiyekuwa na mshirika, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, baada ya kwamba yeye mwenyewe amelishuhudia hilo kwamba yeye ni Mungu mmoja aliyepwekeka, na baada ya kuwa malaika na wao wameshiriki katika hilo la kushuhudia kwamba yeye ni Mola mmoja aliyepwekeka, kisha wakasimama na wale ambao waliosoma wakaelewa kwamba yeye ni Mola mmoja na wao wakashiriki katika hilo. Mwenyezi Mungu watu hawa ametuzungumzia sifa zao katika Qur'ani kwa lugha tofauti tofauti, yani kwa sifa tofauti tofauti. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ameshuhudia Mwenyezi Mungu kwamba yeye hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake. Na malaika ikiwa wamelishuhudia hilo, wal malaikatu wa ulul ilmi, na wenye elimu pia wamelishuhudia hilo ya kwamba yeye ni Mungu mmoja aliyepwekeka. Wenye elimu wanaozungumzwa hapa ni watu ambao wameweza kuuona utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaona Haitowezekana katika utendakazi wote hunu ulioko yawe haya mambo hayana muumba aliyoyaumba. Na ndio wao wakaingia katika kukiri hilo ya kwamba lile alilolikubali Mwenyezi Mungu ama alilolithibitisha Mwenyezi Mungu na lile ambalo limekiriwa na malaika, lazima na sisi pia tulikiri, tulikubali kwamba yeye ni Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika aliyepokeka. Watu hawa ambao wameweza kukiri hilo, Mwenyezi Mungu amezungumza sifa zao katika Qur'ani. Amezisifu sifa zao katika Qur'ani. Utapata Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia akitueleza, inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari la ayatin li ulil albab, huku kutofautiana usiku na mchana pana dalili ya utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayodulisha kwamba yeye ni Mungu mmoja, lakini kwa wenye akili, hao ambao ndio ulul ilmi. La ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha, wale ambao wamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sifa zao, miongoni mwa sifa zao tunazozifaa sisi tuziigize katika nyendo zao ni dhikrullah. Alladhina yadhkuruna Allaha, ambao wamtaja Mwenyezi Mungu kwa hali gani ya Rabbi? Mola Subhanahu wa Ta'ala azizungumza hali zote akisema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusimama na kwa kuketi, na ikiwa wamelala kwa mbavu zao, ikiwa wameweka ubavu wao wapumzika, basi pia huwa wako katika dhikrullah. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Al-Imam Hasan al-Basri aeleza kwa kuwa katika jumla ya masahaba aliyoonana na wao ni masahaba waliopigana vita vya Badri. Asema nimekutana na 70 badriyin wa sallaitu khalfahum, mimi nilikutana na watu 70 katika masahaba waliopigana vita vya Badri na niliswali nyuma yao. Asema wallahi idha ra'aitahum tadhunnuna annahum majanin, ukiwaona utadhania watu hawa ni wandawazimu, hawana akili, kwa namna wanavyomdhukuru Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah, subhanallah. Kila mmoja atanawa katika adhkar za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hali zao zote. Asema idha ra'aitahum tadhunnu annahum majanin, ukiwaona utadhania kwamba hawa hawana akili. Na ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, udhkuru llaha hatta yuqala majanin, ama kwa lugha nyingine ambayo Bwana Mtume Muhammad aliitumia alayhi salatu wasalam. Ya Rabbi salli alayhi. Mtajeni Mwenyezi Mungu mpaka waseme kwamba hawa ni wandawazimu, hawana akili. Sasa ndio sifa ya kwanza ya hao ambao wao wameamini kwamba Mungu ni mmoja, wamelishuhudia na wakalikiri lililokiriwa na lililoshuhudiwa na malaika baada ya kuthibitishwa na Mola. Sifa yao ya kwanza, yadhkuruna Allaha, wamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, na kwa kuketi, wa ala junubihim, na kwa mbavu zao. Hiyo ndio sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aizungumza akisema, wayatafakkaruna, na huwa wakifikiria, fi khalqi samawati wal ardhi, katika huku kuumbwa mbingu na ardhi. Baada ya kwamba wamtaja Mungu, hawamtaji tu bil alsuni faqat, hawamtaji tu kwa ndimi zao tu, bal wamtaja Mwenyezi Mungu na huku huwa wakifikiria utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, kana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuelezea hapa ya kuwa wakimtaja Mungu huwa wako hadhir, wakimtaja Mwenyezi Mungu huwa wajua wamtaja mtu gani. Hawamtaji Mungu na ikawa fikra zao ziko kwa mtu mwingine ama ziko katika jambo lingine, la hasha wakal. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na huwa wakifikiria katika kuumbwa kwa mbingu saba na ardhi saba.
Sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitisha utendakazi wake na athibitisha kwamba yeye ni Mungu yuko, na ametutaka sisi tuingie katika fungu hilo. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hawatizame basi ngamia alivyoumbwa. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at, hawatizami mbingu namna zilivyorufaishwa. Wa ila al-ardi kaifa sutihat wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat, hawatizami mbingu namna zilivyoinuliwa, majabali namna yalivyokitwa, ardhi namna ilivyotandikwa. Hawatizami yote hayo, kutizama kwa kuzingatia kwamba kuna mtu amezitengeza hizi, kuna mtu ameziumba hizi. Sasa hao ambao twafaa sisi tuwaigize katika nyendo zao, Mwenyezi Mungu atuelezea sifa yao ya pili, yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, huwa wakifikiria wakitafakari katika huko kuumbwa kwa mbingu saba na ardhi saba. Baada ya kwamba umefikiria, baada ya kwamba wamefikiria, zile fikra huwaleta karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, zile fikra huwaleta wakamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile fikra huwafanya wakawa na inkisar, kujivunda vunda na kunyenyekea kwa Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Na ndipo pale pale huwa hawezi kujimiliki, huwa wakisema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu hukuumba hizi kwa ubatilifu. Subhanaka, utakatifu wa mawi mbwako wewe. Subhanaka, utakatifu wa mawi mbwako wewe Mola, bimaana umetakasika na kila la upungufu, huna la upungufu ya Rabb. Subhanaka ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, tuokoe na sisi na adhabu ya moto. Kwa sababu kule kufikiria kwao huwapelekea mara nyingi wakatishika na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utendakazi wake, na kwamba aweza kufanya lolote. Fikra zile henda kinyume, wakajiregelea hali zao, kujifikiria wao wenyewe nafsi zao, wakijitafakari wakisema sisi ni waja madhaifu, tulimkosea huyu bwana mkubwa ambaye ana uwezo wa kufanya lolote kwetu sisi, na sisi tumemuasi, hatujijui, hatujielewi, hatujitambui. Ndipo pale pale husema subhanaka ma khalaqta hadha batila rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Bal huwa fikiria na wengine kwamba wale ambao huwa wana matezo na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao bado hawajaamua kurudi katika mstari anaotaka Mwenyezi Mungu, huwa akimwambia Mwenyezi Mungu rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidhalimina min ansar. Ya Rab, wale ambao utawaingiza katika moto wa Jahannam, basi hao tayari ushawakosesha nusra, hawana mtu ambaye ataweza kuwatetea, hawana mtu ambaye ataweza kuwanusuru, wala madhalimu siku zote huwa hawana wenye kuwanusuru. Zamani tunapotaka kuwaigiza katika nyendo zao, tusome sifa kama hizi zilizothibitishwa katika Qur'ani, ambazo ni za hawa watu wema ambao twafaa tuzisome nyendo zao, toka anbiyaullah, manabii wa Mwenyezi Mungu alayhimus salam, mbali na sayyidul khalq ya Rabbi salli alayhi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, mbali na ashabi rasulillah ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, mbali na attabi'ina lahum biihsanin, wale waliofuata kwa wema, mbali na tulionao tunaowajua na tunaoshuhudia nyendo zao. Wakati tukiwasoma nyendo zao tutawapata hawatoki katika sifa kama hizi. Kwanza wao waamini kwa kukata ya kuwa hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki katika dunia mzima ila Mola mmoja peke yake, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufishe katika kilima hiko cha shahada, akituondosha duniani maneno yetu ya mwisho yawe ni hayo ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allahu ta'ala min al-aminin. Hukiri kwamba Mungu ni mmoja. Baada ya kukiri kwamba Mungu ni mmoja, hawapambiki na sifa katika sifa za munafiqin, kwa sababu ukisoma sifa katika sifa za munafiqin, Mwenyezi Mungu atuambia wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Munafiqina huwa hawamtaji Mwenyezi Mungu illa kwa uchache kidogo, tayari washachoka kidogo, tayari washamsahau Mungu kidogo, tayari washaingia katika mazungumzo ya upuzi. Wao huwa hawana sifa kama hiyo. Hao waja wema tunaofaa na tunaotakiwa tuwaigize. Bal hao ambao wamekiri kwamba yeye ni Mungu mmoja, yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wao wamtaja Mungu kwa kusimama, bimaana ikiwa watembea, ikiwa wamesimama, wakiwa wameketi, ikiwa wamelala kwa mbavu zao. Bal saa nyingine hukusanyika haswa wakawa watamdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa wamechoka kwa kusimama huambizana tuketini, wataketi. Ikiwa wamechoka kwa kuketi huambizana pale pale walale kwa mbavu zao, na huku wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wayanukuu hayo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa saa nyingine akiomba masahaba, ta'ala nu'minu saa, ndoni tujengeni imani kwa muda wa saa, ama ndoni tuaminini kwa saa kama hii. Basi na wakija mbele ya Bwana Mtume Muhammad wasema kama mfano wa Sayyidina Abdullah ibn Umar azungumza na wengineo katika masahaba kwamba kunna na'uddu fi majlisin wahidin, tulikuwa tukiwanga tukihisabu katika kikao kimoja pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Walikuwa wakihesabu neno hilo, e Mola ighfirli, rabbi ighfirli, e Mola nisamehe mimi, warhamni, na unirahamu nisikitikie, wa tub alayya, na utakabali toba yangu. Ilikuwa tukihesabu hiyo 70 mara, na katika mapokezi 100 mara, mara 70 wakariri hilo, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Mwanzo kutuonyesha ya kuwa kwatakiwa watu wakusanyike wakati wakitaka kulithibitisha hilo la yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wamtaja Mungu kwa kusimama na kwa kuketi na kwa mbavu zao. Pili, kuonyesha kwamba kwatakiwa watu watoe sauti zisikike zile adhkar, kwa sababu masahaba hawangelijua kwamba mtume asema yapi katika hayo majlis wahid, katika kikao kimoja, ikiwa mtume hakutoa sauti na wao wakawa ni wenye kuitikia. Rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, yadhkuruna Allaha qiyaman, wamtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama, wa qu'udan, na kwa kuketi, wa ala junubihim, na kwa mbavu zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akimzungumza Nabii Allah Suleiman bin Daud alayhi salam katika Qur'ani, amtaja katika jumla ya utawala aliyompatia, alimpatia mantiqa at-tayr, kuweza kujua lugha za ndege. Yule ndege akilia kwa sauti yake, kwa tofauti ya milio yao, kwa tofauti ya sauti zao, Nabii Allah Suleiman alikuwa akijua hawa wasema nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla aliyompatia Sayyidina Suleiman bin Daud alayhi salam ni sauti mzuri, na sauti yake mzuri ilikuwa akiisoma Zabur aliyoteremshiwa babake Nabii Allah Daud alayhi salam, basi ilikuwa kila kitu cha pumbazika. Na wakati akimdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, vitu vyote huwa vataka kuradidi na yeye katika zile adhkar. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiyaambia majabali, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu al-hadid, ya jibalu, eni majabali, awibi ma'ahu ay raddidi ma'ahu, Itikieni pamoja na Suleiman katika adhkar, akisema Allahu akbar na nyinyi semeni Allahu akbar, akisema subhanallah na nyinyi semeni subhanallah. Ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayra, na ndege, wa alalna lahu alhadid, na tukamlainisha yeye chuma. Sasa sifa yao yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Adhkari hizi ambazo wakizileta masahaba na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume saa nyingine ilikuwa akipenda kusikiliza sauti mzuri ya kusoma Qur'ani, sauti mzuri ya adhkar, mfano wa adhana. Bal alipita wakati mmoja na Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, yuko msikitini amesimama yosoma Qur'ani, na hakuna dhikri kubwa zaidi ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asoma Qur'ani Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah. Wakati akisoma Qur'ani Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akapita akawaiwasikia, aidha msikitini ama nyumbani kwake. Mtume akasimama, ni nyakati za usiku, ndio hao yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Wakasoma Qur'ani, akasoma Qur'ani kwa sauti iliyokuwa mzuri tamu, mpaka Mtume kisha akaenda zake, na yeye hajui kwamba Mtume yuko nje wasikiza. Alipoamka asubuhi, Mtume akamwambia, laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud, wewe umepatiwa mizmara, sauti mzuri yenye kuvutia katika sauti mzuri za waliopatiwa Ali Daud. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, lau ningelijua uko nje wanisikiliza, basi ile sauti na ile Qur'ani la habartuhu tahbira, ningeliichonga kuichonga, ningeliipamba zaidi, tamu iwe zaidi. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardhi, wafikiria katika huku kuumbwa mbingu na ardhi, huwa wakisema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, subhanaka faqina adhaban nar, subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya moto, atusahilishie na sisi hizi ndimi zetu tuweze kuwaigiza hawa katika nyendo zao, tuwe ni katika jumla ya wale wenye kumdhukuru Mungu kwa kusimama na kwa kuketi na katika mbavu zetu wakati tukilala. Bimaana tusimsahau Mola wetu hata saa na dakika katika maisha yetu. Tujalie Mola tu ni katika hao wenye kukutaja qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Tujalie tuwaigize katika kufikiria utendakazi wako wa kuumba kwako mbingu saba na ardhi saba. Tujalie ni katika wale wenye kunyenyekea kwako wewe kwa dua za kusema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Kwani ya Rabbi, yoyote yule ambaye utamwepusha mbali na moto na ukamuokoa na moto na ukamuingiza katika pepo, huyo amefaulu. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mwenyezi Mungu aijaze akhira katika nyoyo zetu na aitoe dunia katika nyoyo zetu, atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. E Mola, ziachilie huru shingo zetu na shingo za wazazi wetu na shingo za Waislamu wote duniani katika moto. Ya Rabbi, usituingize katika moto, wala usituonyeshe ya Rabbi, wala usitunusishe harufu yake ya Rabbi. Tuweke mbali na moto kama ulivyoweka mbali waja wako wema, na utuingize katika pepo bighairi hisab. Khudh minni jubalan wala tutalibni bitafsil birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.